Hizo kazi ziko sawa. Hauna kama goli kabisa.
Ambayo tunaunda vyuma na masuala ya bomba ili kwa ajili ya kutoa huduma huku vijijini. Karibu kijana wetu uweze kutueleza.
Asante. Kwa majina naitwa Thomas Freda, ni technical wa hii workshop, na kuna mashine mbalimbali hapa, na zile mashine ambazo tumeziona mashine za prepayment zinaundwa hapa, zinakuwa ni manake yale maboksi ni sheet linatengenezwa hapa.
Box lake linatengenezwa hapa.
Na hii hapa mashine hii ni cutting machine. Hii hapa ni mashine kwa ajili ya kukatia yale mashiti. Maanake shiti inakuja inakuwa zima kama ile pale, lakini tunavikata kwenye vipisi vipisi, tunakunja. Na hii ufanyaji wake wa kazi, maanake wanapima, tunapima kwenye vipimo vyetu, alafu ina reset kama hivi ni reset, tunawasha kipimo changu ambacho nilikuwa nimekiseti kwa hapa kwa sasa hivi. Alafu hapa pia tuna mashine hii ni bending machine. Yale mashine tukishakata tunakunja kwa kutumia hii mashine. Hii mashine inatumia umeme, ni electronic. Ni chumba kingine cha workshop, maana yake tuna chumba cha kwanza ambapo kuna bench work, chumba cha pili ambacho hiki hapa kuna mashine, na hiki hapa ni chumba cha tatu ambapo tuna mashine. Hii ni milling machine, hii ni kwa ajili ya kutobolea vyuma. Milling machine na kutengeneza groove, kutoboa vyuma na kutengeneza groove. Hii hapa manake kama hapa tulikuwa tunaendelea kuchonga mabomba kwa ajili ya kuendelea kuinstall kwenye vituo vyetu. Teleza imetengenezwa hapa.
Sasa mzee mwingine na Kiwinge, huwa kuna wakati mnapata tabu, mnanunua magari ambayo hayana nati, mafinga pale hazipatikani. Hapa unachonga, unachukua ile ya zamani, unakuja hapa unaiangalia, unachonga, ndio unaweka kwenye gari yako hapo vipi?
Lakini kwa nyongeza jamani, kwamba workshop hii ipo ni kwa ajili, kwa nini iko huku kijijini? Kwamba miradi ya maji vipuli mara nyingi vinaharibika. Sasa nini solution? Mtu anaweza kakimbilia hapa, bomba limekatika linahitaji groove, wanakuja wana fix hapa. Kila kitu kinafanyikia hapa, kinaenda kijijini.
Kwa mfano kule Luhunga waliposema wameharibikiwa nini?
Wameharibikiwa mota.
Mota na pampu.
Ndio.
Maana yake solution ingekuwa hapa.
Ni hapa. Ni hapa.
Aha.
Kwa hiyo ni kutaka tu link ya pamoja kati ya RUWASA na sisi ili ile huduma iweze kwenda kwa haraka kwa wanufaika badala ya kusubiri kutoka Iringa au kokote kule.
Badala ya kusubiri wizara.
Hiyo ndio ilikuwa demand yetu.
Sawa. Ndio hiyo.
Kwa mfano kuna miradi mingine ya maji ambayo inatumia umeme wa upepo. Kwa hiyo hizi zinasukwa hapa hapa. Inafungwa ndio. Alafu kwa kutumia wind turbine inavuta maji, wananchi wanapata.
Mnasukata mota za kuuza?
Ndio.
Zipo?
Tutaona kule kwenye workshop.
Tengenezwa zinazoungua labda zikiharibika wata kwa wenzetu wa wata, ndio tunakuja tuna repair au chochote ambacho kinatokea tuna repair.
Repair. Kuna mota ambazo mnaanza kutoka mwanzo mpaka mwisho.
Ndio, mota ikiungua una rewind kama ambavyo ilikuwa mwanzo, inafanya kazi vizuri. Ndio.
Na hata kama haijaungua mna vifaa ambavyo huwa mnanunua afu mnaianza kuifuma kutoka mwanzo au mpaka iungue kwanza?
Ndio, zipo.
Zipo. Zipo ambazo mmetengeneza mnauza.
Ndio.
Ziko store.
Ziko store. Na stock ya ndio.
Sawa. Mheshimiwa DC.
Na ni kwa ajili ya maji ya mkoa. Kulikuwa na changamoto. Hii ni ya wapi?
Ibwanzi.
Hiyo
Ya Ibwanzi.
Hii ni ya Ibwanzi. Ibwanzi
inafanywa repair
Ndio.
inafanywa repair pia
kwa ajili ya kuzipeleka kwenye maji.
kwenye maji.
Na kwenye maji kote wanatumia mota.
Ndio.
Kuna vijiji vingine ni gravity, mseleleko. Kwa mfano kata ya Mdabulo mseleleko.
Mseleleko. Na kuna vijiji vingine lazima mota.
Lazima mota. Ya wakati mwingine wakija
Wanalala hapo.
wakija. Lakini ni kwa free kwa.
Yeah.
George, the chairman of CCM, the ruling party.
Karibuni sana. Salama kabisa. Karibu sana. Mimi naitwa Lucas Kalongole.
This is our district commissioner.
Ceramic expert.
Okay, unaweza kutu
Haya.
Yeah. Kwa hiyo tukishaleta hapa tunauloweka kwa sababu hatuna mashine za kusaga.
Ile hapo.
Ingekuwa mashine ya kusaga mnasaga mara moja mnakata kwenye mfuko. Kwa hiyo ukishaloweka then tunauchuja na tunauchuja kienyeji tu kwa kutumia mifuko kwa sababu tuna tukishachukua sasa katika utengenezaji wa vyombo kuna aina mbili. Unaweza kutumia udongo ukiwa katika udongo laini au ukiwa katika udongo wenye uji uji kama huu. Sasa kama huu kwa kawaida huwa tunaongeza ile tunaweka sodium silicate. Kuna sabuni ile inatumika kutengeneza sabuni.
Niko kwenye mkutano mpaka baadaye kidogo.
Yeah. Kwa sababu hiyo inafanya kazi. Huu udongo wetu kikemia una aluminium, kuna silica na wakati fulani kuna mambo ya potassium unayakuta huko. Kwa hivi zote ukija kwenye masuala ya kikemia zinakuwa na specific gravity tofauti. Kwa hiyo ukiweka ile sodium silicate unafanya usitengane, unakuwa katika mchanganyiko ulio pamoja. Kwa hiyo tukishatengeneza hapo ndio tunakuja kwenye utengenezaji wa vyombo sasa. Tunaweza kutumia huu uji au udongo laini. Sasa hapa tunapotumia uji tunatumia molds.
Hizo molds mnatengeneza wenyewe
Hii hapa tunatengeneza plaster of Paris, tunatumia, tunanunua dukani, tunatengeneza molds hapa. Tunatengeneza model na kutengeneza hiyo kufanya shaping.
kwa ajili ya kufanya shaping.
Yeah. Sasa hii itakaa hapa, itakaa ndani, itakaa hapa kwa labda saa moja kulingana na humidity au temperature surrounding na density ya huu uji. Baada ya hapo ita develop layer hapa labda milimita 6 au 7 and then una drain, kwa sababu usipo unamimina, kwa sababu usipomimina hii modi itaendelea kunyonya kunyonya, hautakuwa na shimo kama hili. Kwa hiyo hiki ndio kitakachotoka humu. Hii sehemu ambayo iko wazi ni sehemu ya uji utakao kumwagwa.
Ah, okay.
Yeah. Kuna chemical combined water pia inatoka. Kwa hiyo ukimwambia kutengeneza birika, unampa dimensions, anatengeneza birika na mfuniko wake kwa kutumia mikono yake. Kwa hiyo na huyu ni mmoja kati ya wale aliosema Disabled, yeah.
Disabled.
Lakini unamuona kabisa yuko talented. Tunamfundisha, kwa hiyo tunafundisha na utaalamu na nini.
Hapa anafanya speed.
Anaongeza speed au kupunguza speed ya hii wheel.
Kumbe hapa anabadilisha umbo unavyotaka wewe.
Yes.
Yes.
Na knowledge kichwani kwamba anataka kitu.
Wewe Kivinge umeona mambo ya Ai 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 ai, cheki.
Kwenye mdomo wa falo. Kote unakotembea.
Mdabulo peke yake vinapatikana.
Ni Mdabulo tu.
DC.
Ndio unapata Mdabulo.
Hebu piga picha kwanza.
Mheshimiwa DC, haya mambo yanapatikana Mdabulo tu.
Ni Mdabulo tu.
Ni Mdabulo tu.
Mpaka haya hapa haya.
Yote yote ya kwanza zamani.
Cheki haya haya cheki.
Na tutaandika nyingine DC.
Wachina.
Jamani, karibuni sana. Ndugu mkuu wa wilaya, naitwa Daniel Kiongole, ni mojawapo pia ya zao la mradi kutoka idara ya kusaidia watoto yatima ya RDO.
Simama
Wamenisomesha kutokea nikiwa shule ya msingi mpaka namaliza chuo kikuu mwaka 2021. Na nimerudi hapa nafanya kazi kama mtaalamu wa teknolojia ya habari na mawasiliano, lakini pia kama mratibu wa mafunzo kwa hiki chuo. Sasa hapa tulipo, hii ni chumba cha kompyuta ambapo vijana wetu wanatumia kwa ajili ya kujifunza somo la kompyuta kwa vitendo. Kuna wale wa long course ambao wao somo la kompyuta ni lazima, ni additional, lipo kwenye syllabus yao. Kwa hiyo either anachoma uchomeleaji au upishi au kozi yoyote, basi atajifunza na kompyuta. Lakini pia tuna short course program, mafunzo ya muda mfupi. Tuna yapo ya miezi 3 na ya miezi 6. Kwa wale wa miezi 3 wanasoma vitu vichache, wanasoma introduction, wanasoma Microsoft Office kwa maana ya Microsoft Word, Excel, PowerPoint, Publisher, printing pamoja na internet na email. Lakini wale wanaoenda miezi 6 tunaongezea kidogo package, wanasoma graphic designing, lakini wanasoma pia mambo ya video production na editing, wanaenda mbele zaidi wanasoma mpaka mambo ya basic networking na basic computer maintenance. Na sisi vijana wetu wanajifunza kwa vitendo zaidi. Kwa hiyo muda wote wanakuwa wako ndani ya kichumba kwa ajili ya kupractice kile ambacho wanakuwa wameelekezwa na mwalimu kwa siku husika. Lakini zaidi ya hapo, kompyuta zetu tumeziunganisha na internet.
Jua kwamba siku hizi maarifa mengi pia yanapatikana kwenye internet. Tunaruta hapo kwa ajili ya kuwasaidia vijana kwa access internet pale wanapohitaji kujifunza zaidi nje ya pale walipojifunza darasani kwa walimu wao. Asante.
Una wanafunzi wangapi?
Kwa sasa wanafunzi wanaosoma kompyuta short course wapo 13, ambapo watatu wanahitimu mwezi huu wa sita, kwa maana waliripoti hapa mwezi wa 12, lakini wengine wamefika mwezi wa 5 huu.
13. Wote ni yatima?
Hapana.
Maana wewe mwenyewe ulisoma hapa ukiwa yatima.
Wengine mimi nimesomeshwa na mradi lakini sijasoma hapa. Yaani nimesomeshwa na mradi kutoka darasa la kwanza mpaka namaliza chuo kikuu. Ni mradi ndio umenisomesha, nilipia ada na mahitaji mengine yote ya nyumbani na chuo.
Zile credit machine za maji zile mnatengeneza app zile mnatengeneza nyinyi hapa?
Kwa kushirikiana vijana wetu tunatengeneza kule kule kwenye idara ya maji.
Kuna section nyingine.
Kuna section nyingine.
Yes, idara.
Nafikiri tuende huko. Na sasa hivi imefunga, chuo kimefunga, wamebaki hawa wa short course. Jumla ya wanafunzi tulionao wako 216. Ndio.
Hivi ni vipeperushi.
Yes, vipeperushi
Mtatupa kule.
Karibu tu.
Twende kule.
wametengeneza pia vijana wetu hawa wako wanajifunza kwa vitendo zaidi.
Mtatupatia kule, mtatupa kule.
Tunaelekea karakana ya ufugaji.
Sawa. Twende. Tunaelekea karakana tena. Alikuwa hayupo. Alikuwepo dasi yule aliyetoka. Kwa hiyo nilimchukua.
Hapa ni kitengo kilichopo chini ya idara ya maji hapa RDO, kinaitwa Electronic Laboratory, ambako sasa huku sasa tunahusika na uundaji wa mashine from the scratch kuanzia mwanzoni kabisa mpaka mwisho, kwamba tunaunda kuanzia circuit controller zile ambazo zinakuwepo kule vijijini, lakini hii ni controller.
Hii nini? Ya umeme.
Yeah. Hii hapa hizi huwa zinaagizwa, lakini hivi vinaunganishwa hapa.
Mnaunda wenyewe.
Yes. Hii ndio controller sasa ambayo ipo kwenye zile mashine zetu, ambapo sasa hii ndio inakuwa ina muunganiko na mfumo wa maji.
Ziko kwenye credit machine.
Yeah. Zinakuwa zina muunganiko na mfumo wa maji. Yeah.
Ndio hii.
Yeah.
Hii hapa.
Yeah, hapo
Natisha.
Serikali iko naweka
Ah, zile.
Hiyo printer inafanya nini?
Ah, wewe mwenyekiti ndio ile ilio swipe pale.
hii
Hii credit card application yake wapi?
20 lita.
Iko wapi app yake?
application, tuna application mbili ambapo ni moja ni ya administrators lakini nyingine ni ya watumiaji. Kwa hiyo ile administrators iko kwenye ni desktop application ambapo inatumika kwenye kompyuta kwa ajili ya kufanya configuration, ku test mifumo yetu, lakini hii pia inatumika sasa kuzisite zile mashine kwamba hii mashine inaelekea wapi, hii inaelekea wapi, kwa sababu tuliweka kila kijiji kiwe na mashine na identification ya kwake. Ndio, lakini tuna application ambayo ni ya simu ambayo hii sasa hata yule muuza maji anayo na wenzetu wa chombo pia wanayo. Hii sasa ndio inayotumika kuuza maji, ambapo sasa unasajilia kadi, kadi zinakuja zikiwa mpya. Kwa hiyo kaya itahitajika kusajili kadi alafu ijaze maji sasa katika hizo.
Kwa hiyo hiyo kadi unaifyatua pale.
Yes, hii
Kule kwenye printer kule.
okay, hizi hapa process ya kufyatua na kuziproduce ni tofauti kidogo. Kuzifyatua inatumia muda mrefu kidogo. Sasa ni afadhali kwa mahitaji yakiwa makubwa, mnaziagiza zeni mna print hii lebo moja kwa moja mnaibandika hapo. Na hizi kadi zinakuwa zina chip ndani ambayo sasa ndio inaunganisha na ile controller kwenye mashine zetu.
Lakini mweleze ile pale unafanya kitu gani?
Hii ni 3D printer ambapo sasa tuna print case. Kuna mashine sisi za aina mbalimbali. Kuna mashine za umma, lakini tuna mashine vile vile za taasisi. Kwa sababu kwenye taasisi huwezi ukaweka mashine ambayo unaweka kwenye umma. Kule kwenye umma kila kaya inakuwa ina kadi. Kwa hiyo ina accept kadi mbalimbali. Lakini kwenye taasisi inakuwa ina uwezo wa kuaccept kadi moja. Inakuwa ni prepaid. Kwa hiyo kwa mfano mashuleni ukijaza credit kwenye ile kadi, ukaruhusu maji, maji yanaenda unafungua kwa koki, lakini ulikuwa ulisha prepaid. Yani tayari ulishalipia, lakini unatumia yaliyolipiwa. Ni tofauti kidogo na hizi za public, kwa sababu kwa mfano mashuleni huwezi ukaweka kila mwanafunzi akawa na kadi au kila mwalimu akawa na kadi. Kwa hiyo kunakuwa kuna kadi moja ambayo sasa ndio inayonunua maji, lakini kabla ya matumizi.
Mashine moja ya prepaid mkitengeneza inakuwa shilingi ngapi kama mnauza?
Nafikiri bado mpango biashara wa kuuza haujafika, mkurugenzi atanisaidia. Ndio, lakini
Lakini nakuuliza wewe kiufundi kwamba production cost ya mashine moja mnatumia shilingi ngapi?
okay, sawa. Sasa kwenye sisi mpaka tukakamilishe mashine kuna idara kama 4 au 5. Kuna idara ya kompyuta ambayo sasa yenyewe inahusika na mifumo, lakini kuna idara ya welding ambayo sasa wao wanaunganisha zile bati, lakini kuna idara ya maji Ambao sasa wao wanaunganisha hivi vitu ambapo unaona, lakini kuna idara ya electronics ambayo inaunganisha hivi vitu vya kielektroniki.
Hakuna idara ya accounts ambayo anaweza kafanya costing kujua production cost baada ya kufanya consolidation ya nani cost zote, sio?
Ipo. Yes, kwa makadirio nafikiri mashine nzima mpaka ikamilike, uagize vifaa vyote vikakamilike, kafungwe site, inaanzia 1,200,000 mpaka 1,500,000. Yes.
Sawa. Twende.
Kwa hiyo mkurugenzi, tukitoka kwenye mashule yetu kule
Tuna uwezo wa kufyatua. Na mnaweza kufyatua ngapi kwa siku? Kwa siku?
Kuanzia mashine 10.
Mashine 10 kwa siku moja.
Ni vitu zinabaki
Na sasa
kwa sababu na kwenye taasisi. So umesema unaweza ukanunua kwa naye humu wakawa wanafungua
Ndio.
Ndio.
Kama labda ya kiasi gani wakatumia, yakiisha tena hivyo hivyo.
Na nafikiri kuna baadhi ya taasisi tumeshafunga. Shule ya msingi Kaning'ombe ipo, shule ya msingi Mlevewa tumefunga mashine ya namna hiyo.
Sawa.
Wow, that's perfect. Hongereni sana.
Hongera.
Asante.
Tunaenda hata kwenye mkutano.
Vizuri.
Rangi na kuna mengine tuna bleach. Kwa hiyo yenyewe hatuchovi, ila tunatengeneza kama mnavyoona vitambaa vimetandikwa chini. Haya ya kubleach yenyewe tuna kama tulivyosema tunakuwa na vitambaa plain tunavikunja. Kama mnavyoona hapa hivi vitambaa vimekunjwa vina maua mbalimbali. Kwa hiyo tutakapokuja kuchovya, kwa mfano kama hapa, tunaweza tukachovya kwenye rangi mpaka hapa na huku, tukipenda hata hapa. Baada ya kukunjua ndio unaona yale maua tunayoonaga kwenye mabatiki.
Mabaka.
Yale mabaka mabaka ndio yanatokea. Kwa hiyo shughuli huwa inaanza kwenye kukunja. Huwa unalotaka litokee, unakunja vile. Baada ya kuchovya, ukishanika, ukishakunjua, unapata kitu unachokitaka.
Kuna somo la kutengeneza batiki. Yaani mnasomea hapa.
Ndio, ujasiriamali.
Ni ujasiriamali kwenye eneo la ubunifu.
Ndio. Ndio.
Sawa. Asante.
Karibuni sana.
Hongera, hongera sana.
Na wanaandaa maandalizi kwa ajili ya
Haya,
Sawa.